Amen.
Hizi huduma tano huwezi ukazipata kwenye kanisa moja.
Amina.
Huwezi ukazipata. Ila kila kanisa lazima liwe na mchungaji.
Amina.
Ila huenda pale kuna mchungaji na mwalimu tu labda au na mwinjilisti. Si ndio? Lakini huenda sehemu nyingine kuna mchungaji na kuna nabii pale kanisani.
Amina.
Inabidi wewe pesa sasa unaangalia hivi hapa. Unajua Mungu amekuwekea material fulani. Unagundua kile ambacho kanisa lako lina shida.
Sawa sawa.
Unajua hapa linahitaji nabii.
Sawa sawa.
Na mimi Mungu amenipa neema ya kufahamu nabii ni nani. Na manabii.
Amen. Amen.
Nabii, ndugu yangu fulani, njoo tuhudumie kanisa. Mwalimu fulani, njoo tuhudumie kanisa kwetu. Hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi.
Haleluya.
Mungu aliziweka huku na huku na huku ili tupendane, tutegemeane wote kwa pamoja.
Tufaidiane.
Haleluya, asante sana. Sio tu makanisa fulani eti wenyewe ndio, eti wenyewe tu, wenyewe ndio waalikwagwe. Wenyewe kualika hamna. Wameshindwa. Eti wao ndio wakualikwa tu kila siku wao tu, kila siku wao tu. Nyewe hamlialikagi, eti nyewe mnajitosheleza. Wapi? Haiwezekani. Kwani shindilie kabisa. Shindilie. Yapo hayo. Wao ni wakualikwa tu. Yeye kualika hamna. Uwezo ukasikia hata siku moja amealika.
Ndio.
Kwa sababu gani? Nikwambie ndani mwake ana kiburi. Kwamba yeye anaweza kuwasaidia wengine wote, yeye hawezi kumsaidia yeye. Nikwambie yeye ni changarawe ndogo sana kwenye mchanga mwingi.
Amen.
Yeye sio kila kitu. Hapana. Kila kitu ni Yesu.
Haleluya.
Tunapaswa kutegemeana. Mungu abariki sana. Haleluya. Sasa wao ni kualikwa tu, kualikwa tu, kualikwa tu. Yeye kualika hamna. Kuna shida. Na ukiona kanisa huwa alialikagi watu wengine lina shida.
Ndio.
Na shida kubwa ni huyo mchungaji aliyoko pale.
Amina.
Mchungaji wa kweli lazima atajua kuna uhaba kanisani na huo uhaba haupatie wapi ufumbuzi. Amina wapendwa. Au kama kuna karama pale kanisani imeanza kuinuka, labda kuna huduma fulani imeinuka, na mchungaji wa kweli huwa haibani, anaipa nafasi ifanye kazi. Sasa wachungaji wa leo na sasa ni wachungaji wanambana huyo mtu asije akahubiri, wanambana. Sikia nikwambie, huwezi kumbana mtu wa Mungu.
Haleluya.
Ataenda akahubiri hata mahindi.
Amen.
Wanambana, asije akainuka huyo kijana, asije akainuka. Sasa wewe unafanya kazi ya shetani mbona? Mbona msaidia shetani kazi? Sikiza, angehubiri, angekusaidia na wewe.
Haleluya.
Lakini pia muda mwingine watu wapewe nafasi kwa sababu gani? Wakipewa nafasi tu kidogo wanaharibu.
Amen.
Hata mimi sikupi. Kama nilishagundua sikupi. Sasa Mungu hatakuuliza wewe habari za kanisa la Mafinga, atauliza mimi. Mimi ndio nimekupa nafasi. Kwa hiyo sikupi nafasi kwa sababu najua wewe ni mharibifu. Hata mchungaji maandiko yanasema hivi, asiwe mtu aliyeongoka hivi karibuni.
Ndio.
Kuongoka maana yake asiwe mtu aliyepata Roho Mtakatifu hivi karibuni. Anapaswa awe ni mzee, sio wa mvi, mzee katika ujuzi wa kumjua Mungu.
Haleluya.
Mimi sio naelekea wapi? Naelekea huko huko tu. Haleluya. Ngoja nikupe dawa nyingine dozi. Kuna makanisa ambayo mchungaji naye hajitambui. Mashemasi ndio wana sauti kuliko mchungaji. Au mashemasi wamepagawa.
Amina, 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 amina.
Bwana mseme amina. Wewe mchungaji, wewe ndio malaika wa kanisa.
Ndio.
Wewe ndiye Mungu amekukabidhi hao watu. Mpaka mashemasi ni wagonjwa kanisani. Ni wagonjwa kwa sababu gani? Mungu alipomchukua yule mtu nani? Yule mtu aliyepigwa na mapepo yale, yule Adamu. Si ndio? Msamaria mwema alimpeleka kwenye nyumba ya wageni. Kwa nyumba ya wageni akampeleka kanisani kwa mchungaji fulani awe anamchunga. Sikiliza, wewe unayechungwa, wewe ni mgonjwa. Na umepigwa, nikwambie, nusu mfu.
Sasa. Haleluya.
Na Mungu amempa mchungaji wako Vitu viwili, roho na neno, ili akusaidie. Hiyo inatosha. Mambo ya mambo zingine akifanya Mungu atamlipa. Naelewa sasa wapendwa? Wangapi tuko pamoja? Sasa kuna wachungaji au wahubiri ambao wachungaji hawawezi kujitegemea.
Amen.
Unakuta kanisa, sasa sikiliza. Unakuta kanisa lina mchungaji, lina mashemasi, alafu tena lina wazee. Sio wazee gani tena hao wanatokea si wapi?
Ndio. Amina.
Yaani huyo sio mdhamini wala sio, yaani ni mzee, eti ni mzee. Mzee wewe tunaenda kimaandiko bwana. Mzee wa kanisa ni mchungaji. Mzee wa kanisa ni mchungaji. Sasa mkiwa wazee wawili wote mnajua nani atamfunza mwenzake. Inabidi mmoja awe mchungwa, mwingine awe mchunga.
Haleluya.
Nasema ndugu, mimi sikubaliani na wewe. Mungu akusaidie. Yaani unakuta kuna mchungaji, alafu kuna mashemasi, alafu tena kuna wazee, sita sasa kuna nini? Alafu hao wazee wakikataa kitu fulani hata mchungaji hawezi kusema chochote.
Amina, amina, amina. Amen.
Hao wazee hata sio mashemasi, wala sio nini? Jamani. Hata si wadhamini eti ni mzee tu fulani yupo eti mzee, eti ndio alitushuhudia si ujumbe. Sasa akishuhudia mjumbe ndio amekuwa mzee wako.
Amina.
Mzee ni mchungaji.
Amen.
Na ndiye askofu wa kanisa. Si ndio wazee watawalao vyema, si ndio hao? Si ndio wachungaji? Sasa wazee wengine ni kina nani? Umeweka pale nikwambie wana amri. Mpaka mwenyewe mchungaji amefika anaanza kufanya hivi mbele ya wazee. Wewe mwenyewe mchungaji. Sasa wewe sikiliza, nikushauri wewe kachungwe.
Amina.
Haleluya.
Kachungwe tu. Ili tujue kimoja kwa sababu unakuwa hujitambui.
Amen. Asante Bwana.
Simaanishi mchungaji ana kiburi, hapana. Namaanisha ujitambue.
Amina.
Wewe ni nani? Na unajua ikitokea kura kanisani zikawa 50-50, si ndio? Mchungaji akisema mimi nachagua upande huu, inabidi watu wote wahamie upande ule. Mchungaji akisema hivi, mmechagua hapa huyu ndugu awe shemasi. Lakini mmekula zimegongana. Kuna ni kula 40 kwa 40, si ndio? Na mchungaji ilikuwemo, lakini yeye anasema sasa mimi napiga kura yangu, namchagua Thomas. Kura mchungaji inamaliza mzozo. Haleluya. Kura mchungaji inaamua. Haleluya. Hata mchungaji akikwambia achana huyo kijana atakupoteza, achana naye. Huyo kijana ambaye ataenda kukuoa lakini ana mambo mengi mengi kabla hajakuoa, achana naye huyo kijana, achana naye huyo kijana. Kwa sababu gani? Ni kura ya mchungaji. Ameamua kuchagua upande fulani, chagua naye.
Haleluya.
Sasa kuna wachungaji, sisi kuna mzee gani tena, sisi kuna mzee gani tena mwingine, korokoro nyingi tu. Alafu tena huyo mchungaji naye ana wachungaji wake tena anakuwa anapiga piga masimu simu, oh si hapa niendaje endaje, hiki niendaje endaje. Sijasema usipigie tu simu. Sawa? Wala sijasema usiombe ushauri sehemu yoyote, hapana, kwa sababu lazima tujifunze kutoka kwa watu. Lazima tuulize maswali na kujifunza. Lakini ninachozungumzia mimi ni wewe kumwabudu mtu. Kuweka mtu kama vile ndio bila yeye wewe utaenda. Hiyo sio sawa.
Amina. Amen.
Sasa nabii ni mfunuzi wa neno la kiungu. Hawa wanapaswa kuwepo kwenye kanisa.
Amen. Amina.
Hatutanyakuliwa kama hizo huduma tano hazijadhihirika vizuri.
Ndio. Haleluya.